Hello, mambo vipi? Hujambo? Naam, leo tutazungumzia kuota ndevu kwa wanawake. Ndiyo, tatizo la wanawake kutokwa na ndevu na vinyweleo vingi mwilini. Kitaalamu inafahamika kama hirsutism. Je, umeshawahi kukutana na mwanamke mwenye ndevu nyingi? Bila shaka, jibu ni ndio. Kutokana na asili katika uumbaji pamoja na ambavyo sisi wanadamu tumezoea kuona, ni kwamba ni jambo la kawaida kabisa kwa mwanaume kuota ndevu. Lakini endapo ndevu zitaonekana zimeota kwa mwanamke, basi kwa baadhi ya watu wa Tanzania kujiuliza ni kwa nini, na pengine wakawa na mitizamo tofauti juu ya mwanamke huyu ambaye ameota ndevu. Baadhi watamuona mwanamke huyu huwa ni mchafu na asiyependa kujifunza au kujitunza na mitizamo mingine mingi tofauti. Kuna mambo mengi ambayo huweza kumfanya mwanamke aote ndevu, na pengine baada ya kukufahamisha utaweza kupata mtizamo wa tofauti juu ya hali hii ya kiafya inayojitokeza kwa mwanamke. Hii ni SwahiliMedics, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi unaweza kusalia hapa. Karibu sana. Kwa kulike, kucomment na kusubscribe itakuwa umetuunga mkono na kuendelea kujifunza nasi kwa pamoja. Hili ni tatizo la kiafya ambalo hujulikana kwa kitaalamu kama hirsutism. Hirsutism ni hali ambayo wanawake wanakuwa na ukuaji wa nywele wenye kufanana na wanaume katika maeneo ambayo kwa kawaida wanawake hukuwa na nywele kidogo au hazikui kabisa, kama vile usoni, kifuani au tumboni. Takwimu zinaonyesha kati ya asilimia 5 mpaka 10 ya wanawake duniani wana tatizo hili, hasa maeneo ya Ulaya, Afrika na Asia. Kuna imani nyingi zimejengeka juu ya mwanamke kuota ndevu na manyoya mwilini, lakini sio katika uhalisia kuwa eti mwanamke akiota ndevu atakuwa tajiri na maneno mengine mengi yasiyo na ukweli. Sasa tuangalie moja kwa moja sababu za tatizo hili la kuota ndevu kwa wanawake. Tatizo hili husababishwa na vyanzo mbalimbali, huku chanzo mama kikiwa ni mvurugiko wa homoni ndani ya mwili, ambapo hupelekea homoni za kiume yani androgen kuongezeka ikiwemo testosterone na kupelekea nywele au vinyweleo kuongezeka. Sababu nyingine zinazopelekea tatizo hili ni pamoja na namba 1, magonjwa ya ovari. Katika mfumo mzima wa uzazi ndani ya mwili wa mwanamke kuna viungo vinavyohusika na utoaji wa mayai ambayo baadaye huja kurutubishwa na mbegu za kiume na hupelekea mwanamke kupata ujauzito. Viungo hivi vinavyotoa mayai ambavyo kitaalamu huitwa ovaries. Katika hali ambayo isiyo ya kawaida, ovari hizi huzungukwa na kitu kama ngozi na hivyo hupelekea zishindwe kutoa mayai, tatizo ambalo kitaalamu hujulikana kama Polycystic Ovarian Syndrome, yani PCOS au PCOS. Baada ya mayai hayo kushindwa kutoka, hupelekea mwanamke kushindwa kuona siku zake za hedhi au kuvurugika kwa tarehe ambazo alikuwa amezoea kupata hedhi. Pamoja na mwanamke kushindwa kupata hedhi, pia miongoni mwa dalili zinazoambatana na tatizo la kufunikwa kwa ovari ni kuongezeka kwa homoni ya kiume yani androgen katika mwili huu wa mwanamke. Ikiwa ni pamoja na kazi nyingine zinazofanywa na homoni hizi za kiume androgens, pia homoni hizi huhusika na utoaji au uotaji na ukuaji wa nywele mwilini, na miongoni mwa sehemu ambazo hufanya kazi kiharaka ni kama vile maeneo ya kifuani, kwenye kidevu, midomo ya juu yani upper lips, na pamoja kwenye mapaja. Sababu ya pili ni matumizi ya dawa na vipodozi vyenye kemikali. Chanzo hiki huenda pia ndiyo kikawa chanzo kikuu cha wanawake wengi kuota ndevu na vinyweleo vingi kutokana na tabia za kutumia dawa fulani bila maelekezo ya daktari. Pia siku hizi kuna maduka ya urembo yanauza dawa hizi na kuzigeuza dawa za urembo, wakati ni hatari sana kiafya, hasa kwa mtumiaji. Kuna dawa kitaalam zinaitwa steroids. Hizi huingilia mfumo wa kiungo kinachohusika na utengenezaji wa homoni, yani adrenal gland. Hivyo zikitumika kwa muda mrefu huleta manyoya ambayo sio ya kawaida kwa wanawake. Mfano wa dawa hizi za steroids ni prednisolone, vidonge vya cream, Sonadem, Candidem, Gentaline na dawa nyingine nyingi, zote zenye mchanganyiko huu, kwani zipo nyingi ila mchanganyiko ni ule ule na majina ni tofauti kulingana na kiwanda husika. Dawa hizi hutakiwa zitumike kwa angalau wiki moja tu kutibu magonjwa ya ngozi au changamoto iliyojitokeza kwenye ngozi, lakini wengine wamezigeuza kama mafuta ya kujipaka. Hivyo kama na wewe unapaka hizo dawa, ni lazima ujue umejitengenezea mazingira hatarishi ya kuweza kupatwa na tatizo hili la kuotwa vinyweleo au ndevu. Sababu ya tatu ni urithi.
Hirsutism inaweza kuwa ya kurithi katika familia fulani. Kama wanafamilia wengine wana historia ya hirsutism, uwepo wa wanawake wenye shida hii katika familia, yaani kuna uwezekano mkubwa wa mwanamke kupata hali hii. Sababu nyingine ni unene kupita kiasi. Unene kupita kiasi unaweza kusababisha ongezeko la homoni za kiume mwilini, hali ambayo inaweza kusababisha hirsutism. Sababu ya tano ni matatizo ya tezi. Matatizo ya tezi kama vile matatizo katika tezi ya adrenal au tezi ya pituitary yanaweza kusababisha mabadiliko katika viwango vya homoni mwilini na kusababisha hirsutism. Tezi ya adrenal na tezi ya pituitary zinahusika katika kudhibiti uzalishaji wa homoni mbalimbali mwilini, ikiwa ni pamoja na homoni za kiume yaani androgen kama vile testosterone. Pia adrenal hyperplasia mtu huzaliwa nayo na kuanza kutoa homoni nyingi inayosababisha kuota ndevu. Sababu ya sita ni uvimbe wa saratani. Saratani za kiungo hichi kilichopo juu ya figo yani adrenal gland huongeza wingi wa homoni hizi kwenye mfumo wa binadamu na kuleta ndevu na manyoya magumu ya mwili. Sababu ya saba ni Cushing syndrome. Hali hii hutokea baada ya mgonjwa kupata matibabu ya dawa zenye homoni ya cortisol mwilini mwake kwa muda mrefu. Mfano matumizi ya dawa kama prednisolone, vidonge kwa wagonjwa wa allergy au asthma. Wakati mwingine ugonjwa huu hutokea bila sababu yoyote, hasa kwa jamii za Kiarabu au za Kihindi. Na hapa nataka nikwambie juu ya dalili za tatizo. Kwa kawaida mgonjwa wa tatizo hili huwa na dalili za kuwa na nywele nyingi sana tofauti na kawaida kama nilivyotaja hapo awali. Lakini pia mgonjwa huweza kuwa na sauti nzito kama mwanaume, kuota kipara, kinembe kuwa kikubwa, chunusi na kupungua kwa ukubwa wa matiti. Vipimo. Mgonjwa anashauriwa kufika hospitali kuonana na daktari na kupata vipimo kuangalia wingi wa homoni mwilini mwake, hasa testosterone kama zitakuwa zipo juu, au kupiga picha ya ultrasound ya ovary kuangalia kama kuna tatizo lolote, au kupima kuangalia uvimbe wa tezi ya adrenal. Mara nyingi ni moja ya chanzo kikuu cha tatizo hili. Wakati huu ngoja nikwambie juu ya matibabu. Matibabu ya tatizo hili hujulikana mara baada ya kutafuta chanzo cha magonjwa au ugonjwa huu, na ni moja ya matibabu bora zaidi kutibu na kudhibiti chanzo hiki. Lakini pia pale ambapo chanzo hakionekani, dawa za uzazi wa mpango na zinginezo hutumika kutatua tatizo hili kwa hisia, ila jambo lenye ubora ni kujua chanzo cha tatizo hili. Baadhi ya matibabu ni kama vile dawa za kupunguza homoni za kiume. Daktari anaweza kuagiza dawa za kupunguza homoni za kiume, yani androgen blockers, au dawa za kudhibiti uzalishaji wa homoni za kiume katika mwili ili kupunguza ukuaji wa nywele. Dawa hizi zinaweza kusaidia kudhibiti hali hii kwa kuzuia athari za homoni za kiume kwenye follicles za nywele. Aina ya pili ya matibabu ni yale yanayohusisha kuondoa nywele. Matibabu kama vile laser hair removal au electrolysis hair removal yanaweza kutumika kwa mfano au mafanikio makubwa katika kuondoa nywele zilizoathiriwa na hii hali. Matibabu haya yanaweza kusaidia kupunguza ukuaji wa nywele na kuboresha muonekano wa ngozi. Lakini pia matibabu yanaweza kuhusisha matumizi ya creams zitakazosababisha nywele zisionekane kama vile eflornithine cream. Je, umejiuliza hii laser therapy ni nini? Hii ni miale ya mwanga ambayo inapita ndani ya ngozi kuzuia vyanzo vya ngozi, yani hair follicles, kuota tena. Mara nyingi hufanya kazi vizuri, lakini gharama yake ni kubwa mno na huenda haipatikani kirahisi. Na hii electrolysis hii inahusisha kuwekwa sindano ndogo maalum kwa kila shimo la nywele na kuharibu chanzo chake, na ni moja ya matibabu mazuri, ila maumivu ni makali sana, na dawa za ganzi za kupakwa hutumika kupunguza maumivu haya. Na vile vile unaweza kupaka eflornithine. Dawa ya eflornithine kitaalamu hutumika kupakwa maeneo yaliyoathirika na nywele nyingi kuzuia kasi ya kukua, lakini hazitoi manyoya yaliyopo. Kuna hii Vit Cream. Hii ni cream inayopatikana madukani kwa bei za kawaida kabisa. Ukipaka inanyonyoa manyoya yote, japokuwa baada ya muda yataota tena, lakini inasaidia sana, hasa ukipaka mara kwa mara au mara moja kila baada ya wiki mbili. Ukiachilia mbali matibabu ya kuondoa nywele, pia kuna matibabu ya homoni.
Kwa wanawake wenye hali hii kutokana na matatizo ya homoni kama vile polycystic ovarian syndrome, matibabu ya homoni yanaweza kusaidia kudhibiti mzunguko wa hedhi na viwango vya homoni mwilini, hivyo kupunguza dalili za tatizo hili. Lakini vile vile kuna matibabu ya upasuaji. Katika kesi nadra sana ambapo hali hii inasababishwa na matatizo ya tezi kama vile pituitary adenoma, upasuaji unaweza kuhitajika kurekebisha tatizo hili. Muhimu: kama wewe ni mwanamke una ndevu au vinyweleo vingi ambavyo sio vya kawaida na huenda mwanzoni havikuwepo, angalia kwa makini vipodozi vyako, huenda ndio vinasababisha. Lakini pia nenda hospitali ukachunguzwe wingi wa homoni na upigwe picha ya viungo vya uzazi kama viko salama. Ushauri wa bure ni kwamba serikali imekuwa ikipinga na imepiga marufuku sana baadhi ya vipodozi na kuvichoma moto, lakini watu wanahisi wanaonewa na kuvitafuta kwa magendo. Ukiona kitu kimepigwa marufuku, acha kutumia mara moja na ukiepuke. Wakati huu nataka nikuambie hatua za kufuata kutibu na kudhibiti kuendelea kwa tatizo la wanawake kuota ndevu au vinyweleo. Kuna hatua kadhaa za kiasi ambazo zimethibitika kuonesha matokeo baada ya watumiaji kuleta mrejesho mzuri. Hatua hizi zimegawanyika katika utaratibu mzuri ambao ukizingatiwa na kutekelezwa ipasavyo huleta matokeo chanya na mazuri sana na kudhibiti kuendelea kuota kwa ndevu na vinyweleo. Hatua za kufuata ili kudhibiti ni namba 1, badilisha mfumo wako wa chakula. Utafiti unaeleza waathirika wengi wanaopata tatizo hili ni wale walioathirika na lishe mbovu na wanasumbuliwa na uzito mkubwa sana na mara nyingine uzito mdogo sana. Hali hii inapelekea watu hawa kusumbuliwa na tatizo la homoni kutokuwa katika uwiano sawia. Kama walivyo wagonjwa wengine, magonjwa haya yanahusiana na lishe bora, hivyo ili mtu aweze kujitibu na kudhibiti kuendelea kuota kwa ndevu na vinyweleo na chanzo cha tatizo lake ni kutokuwa na uwiano sawa wa homoni, anatakiwa kubadilisha mfumo wake wa chakula ili kuweza kutatua matatizo hayo na kupunguza uzito mkubwa au kubalansi uzito wake katika uwiano sawia sawasawa na umri wake. Hapa chini kuna vidokezo vichache nimekueleza vya lishe ambavyo vinaweza kukusaidia kupambana na tatizo hili. Namba 1, unashauriwa kujitahidi kula mboga mboga za majani kwa wingi na vyakula vilivyomo katika kundi la protini kama vile nyama, kuku, samaki, mayai, karanga, korosho na kadhalika kila siku. Hii itasaidia kusawazisha sukari iliyopo katika damu na kuondoa sumu mbalimbali mwilini na hivyo kusaidia kurekebisha mfumo wa homoni. Namba 2, epuka kabisa kula vyakula vilivyopo katika kundi la carbohydrate, yani wanga, kama vile ugali, wali, viazi, chipsi, chapati, maandazi, miogo na kadhalika. Lakini namba 3, pendelea kunywa maji na maziwa kwa wingi na epukana kabisa na sukari, kwa sababu sukari ndiyo adui yetu namba 1 katika kusababisha magonjwa mengi mengi sana. Ukizingatia hiyo lishe utapungua mwili wako, na ikiwa wewe ni mnene itakusaidia kupambana na tatizo la polycystic ovarian syndrome na kudhibiti kuendelea kuota kwa ndevu na vinyweleo. Hatua ya pili unayoweza kuifata ni kuondokana au kuepukana na mawazo au mfadhaiko. Ndiyo, unaweza ukashangaa hili na ukajiuliza mawazo yanahusiana vipi na tatizo la kuota ndevu, lakini ukweli ni kwamba tezi zetu za adrenali hushughulika sana kuzalisha homoni ya adrenali mtu anapopatwa na mfadhaiko. Pia tunapokuwa na mawazo sana kuhusu watoto, mambo ya kifedha au mahusiano na hata kitu kingine chochote, tunaunda homoni za mfadhaiko, na homoni hizi huzalishwa kwa wingi zaidi wakati huu. Homoni za mfadhaiko kama cortisol huathiri vibaya udhibiti wa sukari katika damu, ambapo huathiri katika hali tofauti ya mfadhaiko usiodhibitiwa na huweza kusababisha kuongezeka kwa kuzalishwa kwa homoni za androgen, haswa homoni ya DHEAS, yani dehydroepiandrosterone sulfate. Homoni za androgen kama hizi zinaweza kubadilishwa kuwa DHT, yani dihydrotestosterone. Fomu hii ni fomu yenye nguvu zaidi ya homoni ya testosterone katika kiwango cha tishu ambayo huchochea chunusi, kuotwa na ndevu na vinyweleo kupindukia katika sehemu za kichwa.
Mambo yanayoweza kukufanya wewe kuondokana na mfadhaiko au mawazo ni kwa kufanya mazoezi ya yoga kila siku, kupendelea kutafakari na kutambua utukufu na ukubwa wa Mungu aliyekuumba wewe na viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni, kunywa chai ya kutuliza mfadhaiko na mawazo kama vile lemon, tulsi na kadhalika. Changanyika na marafiki zako na uepuke kujitenga. Shiriki tendo la ndoa mara kwa mara ikiwa tayari umeolewa. Pendelea kula vyakula vyenye omega 3 na vitamins nyingi. Lakini hatua ya tatu ni kuepuka kujidhuru na kemikali au tumia vitu vya asili kudhibiti vinyweleo. Ndio, baada au badala ya kuhangaika kwa kutafuta dawa za kemikali za kuondoa vinyweleo usoni, hapa nataka nikupe tiba rahisi na nzuri za nyumbani zinazoweza kukusaidia kuondoa vinyweleo usoni. Tiba ya asili ya kwanza ni kwa kutumia papai na manjano. Tengeneza mchanganyiko wa papai na manjano ili kudhibiti kuendelea kuota kwa ndevu na vinyweleo vingi. Chukua bakuli, andaa vipande vinne vya papai. Weka vijiko viwili vya unga wa manjano, yani turmeric powder. Vichanganye vizuri upate uji mzito, na kwa mchanganyiko huo kisha jipake mahali palipoota vinyweleo visivyohitajika. Acha walau kwa dakika 20 hadi kukauke na kubakia mkavu, kisha jibandue kwa kusugua ili kuzuia kuota kwa vinyweleo tena. Kupata matokeo mazuri, fanya zoezi hili walau mara tatu kwa wiki moja. Na njia nyingine ya asili ni limao na asali. Unafanyeje? Kamua juisi ya limao, changanya na asali vijiko viwili. Koroga hadi upate uji mzito, kisha paka sehemu iliyoota vinyweleo na kaa kwa walau dakika 15 mpaka 20. Kisha ujibandue baada ya kukauka kwa kusugua ili kuondoa nywele zilizopo na kudhibiti kuendelea kuota kwa vinywele. Kupata matokeo mazuri, fanya zoezi hili kila siku kabla hujaingia kulala. Njia ya tatu ya asili ni kutumia kitunguu swaumu na chumvi. Chukua punje 10 za kitunguu swaumu, ziponde pamoja na kitunguu. Kisha jisugulie mahali penye vinyweleo, alafu kaa walau kwa dakika 15. Kisha nawa kwa maji safi baada ya kukauka na ujikaushe na kitambaa. Kitunguu swaumu kitasaidia kuzuia kuendelea kuota kwa vinyweleo na kufanya ndevu na vinyweleo kupotea. Na ili kupata matokeo mazuri, fanya zoezi hili kila siku. Njia nyingine ya asili ni kwa kutumia mshubiri na papai. Chukua vipande vinne vya papai lililoiva kisha changanya na uteute wa mshubiri au aloe vera. Visage hadi upate uji mzito, kisha paka sehemu iliyoota vinyweleo na sugua taratibu ili kuzuia kuendelea kuota kwa vinyweleo hivi. Kisha kaa kwa walau dakika 15. Baada ya kukauka, nawa maji safi, kisha jifute kwa taulo safi. Kupata matokeo mazuri, fanya zoezi hili kila siku kabla hujaingia kulala. Mpendwa mfuatiliaji wetu, hizo hapo juu ni baadhi ya njia unazoweza kuzitumia kujitibu au kudhibiti kuendelea kuota kwa ndevu na vinyweleo mwilini. Muhimu: matibabu ya tatizo hili huchukua muda mrefu kidogo, takriban miezi 3 hadi miezi 6, kulingana na vyanzo vya tatizo hili kutofautiana na uzito katika matibabu. Ndiyo, nikushukuru kwa wasaa wote uliosalia nami na kuendelea kujifunza kwa pamoja. Mimi nitalinda afya yangu. Wewe je? Naam. Ikiwa umefuatilia makala zetu za awali pamoja na hii na utaendelea kuwa nasi, basi tunashukuru na tunaendelea kukukaribisha kwa wewe kuungana nasi. Endelea kutufuatilia kwa kulike, kucomment ikiwa una issue fulani au jambo lolote la kutushauri au swali, unaweza kuweka chini na sisi tutakujibu na kukupa mwongozo zaidi. Kwa kusubscribe, kushare na kuwaalika wenzio, itakuwa umetusapoti na kutusaidia sisi ili kuendelea kutoa elimu ya afya katika jamii yetu. Hivyo basi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine, chao.